Ninawasalimu popote mlipo ndugu watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. One thing is clear. President Ruto is afraid of opposition uniting, starting from Sifuna to Matiang'i to Kalonzo and the rest. Now, serikali imekuja na mbinu ya kutaka kupasua opposition isielewane kabisa. Dennis Itumbi, blogger wa serikali, ameacha kutangaza maswala ambayo serikali inashughulikia, ameanza kuexpose mambo ambayo opposition wanafanya. Lakini mimi nimeangalia hivi, nimeona hii ni mbinu ya kutaka kupasua opposition. Kulingana na Itumbi, anasema kwamba Kalonzo ameweza kumchagua Edwin Sifuna kuwa running mate wake, yaani mgombea mwenza wake. In short, Dennis Itumbi is claiming that in opposition, Kalonzo Musyoka is going to fly the opposition flag as the opposition flag bearer. Alafu Sifuna atakuwa running mate kulingana na jinsi ambavyo Itumbi amechapisha. Alafu kutoka hapo Itumbi anaeleza kwamba Kalonzo na Sifuna wameelewana kwamba waunde kitu ambacho kinaitwa coalition ambayo inaitwa Ukombozi Linda Mwananchi. Wacha niwaeleze kabla hatujasonga mbele. Mliona jinsi ambavyo serikali ilishambulia Kalonzo Musyoka kipindi ambapo Kalonzo alikataa kwenda kufanya kazi na William Ruto. Walisema kwamba Kalonzo amekuwa uongozini for the last 40 years na hakuna kitu ambacho amefanya. Wamekuwa wakisema hivyo. Na wamekuwa wakisema kwamba hata barabara ya nyumbani kwake hajajenga. Itakuwaje sasa hivi Itumbi is now claiming that, ameandika hivi: "In the meantime, let me congratulate my good friend Kalonzo Musyoka for finally agreeing with his running mate Edwin Sifuna that the name of their coalition shall be Ukombozi Linda Mwananchi Alliance." Itawezekanaje sasa hivi they are seeing Kalonzo Musyoka as a messiah, while last year na mwaka huu mapema walikuwa wanamuona Kalonzo Musyoka kama mbaya? Walikuwa wanamuita kwamba yeye ni mtu mwenye amekuwa uongozini for the last 40 years na hajafanya chochote nyumbani. Ukiweza kuangalia, I'm not against Kalonzo Musyoka, but ukiweza kuangalia hii serikali, they are pushing for Kalonzo Sifuna ticket, but not Sifuna Kalonzo ticket. I will explain myself. Please do not get mad with me. Hii serikali inasukuma tiketi ya Kalonzo Sifuna, but sio Sifuna Kalonzo. I will come back. Alafu Itumbi akasema kwamba eti vile vile Kalonzo na Sifuna wameelewana kwamba Nairobi mwenye atapeperusha bendera ya kuwania ugavana ni Babu Owino, alafu Irungu Nyakera atakuwa ni senator, alafu Pauline Njoroge awanie women rep. Kulingana na yale Itumbi ambayo ameweza kuandika hapa, utaona lengo la serikali ni kutaka kusplit the opposition, kwa sababu Itumbi is claiming that Gachagua does not like Pauline Njoroge. And Itumbi is claiming that Gachagua has been soliciting money from Nyakera. Ya, Irungu Nyakera. Yeye ndiye ameandika hapa. But kulingana na Itumbi, yeye anasema kwamba Gachagua hakukuwa anataka Babu Owino. Kumaanisha nini? This government, they want to bring confusion in the opposition. They split. I will come and tell you more. Alafu wameweza kumwambia Rigathi Gachagua kwamba, ama Itumbi ndiye ameweza kumwambia Rigathi Gachagua kwamba ulikuwa unasema kwamba wewe ndio unashikilia mlima. Akaandika kwamba tarehe 11 Linda Mwananchi itakuwa Thika nyumbani kwako mlima. Alafu tarehe 21 Juni akamweleza kwamba Linda Mwananchi itakuwa Meru na watavutia watu wengi. Alafu akaeleza kwa undani kwamba whether they have your blessings or not, Kalonzo's foot is firmly on the accelerator. It is good to note you have agreed to move the announcement of the candidate from next year to this year because Kalonzo Musyoka is unveiling his bid August. Alafu kuna kitu ambacho kimenichekesha. Kulingana na Itumbi is now, yani kulingana na Itumbi anataka kukosanisha Matiang'i, Kalonzo na nani? Na Gachagua. Kulingana na Itumbi anasema kwamba when Gachagua was speaking to Kenya yesterday after the court announcement that upheld his impeachment, Gachagua alisema kwamba akimalizana na ziara ya Western atarudi nyumbani kwake Wamunyoro for the next 45 days, aketi na viongozi wengine watafute atakayepeperusha bendera ya upinzani. Lakini kulingana na Itumbi anasema eti kwamba when Gachagua was speaking, eti Matiang'i alipigia Kalonzo simu wakaanza kucheka, eti they were laughing at Rigathi Gachagua. You know, going through this have come to my senses, and I can let you know this. This government of Ruto is afraid of the opposition, which is led by Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Edwin Sifuna, Eugene Wamalwa, and the rest. And even David Maraga. They want to split the opposition so that William Ruto can pass in the middle, jinsi ambavyo Moi alifanya kipindi cha Matiba. Can you imagine? Kisii is gone. Kura za Ruto hakuna pale, japo anamtumia Simba Arati, lakini hakuna kitu huko. Western is gone with Sifuna. Ukambani is gone. Mount Kenya is gone. Coast is gone. Mohamed Ali yuko pale. Kasongo is exposed, anashindwa atatoa wapi kura. Kwa hivyo kitu ambacho sasa wameamua kufanya ni hichi: sponsoring the bloggers to run a narrative and split the opposition. I'm telling you the truth. Why are they pushing For Kalonzo-Sifuna ticket and not Sifuna Kalonzo ticket and not Matiang'i Kalonzo ticket or and not Matiang'i Sifuna ticket. You all know Kisii wamesema kwamba bila Matiang'i kukua kwa ticket hawawezi wakapigia candidate mwingine kura. The Western Region wamesema kwamba bila Sifuna kukua flag bearer wa opposition hawawezi wakapigia mtu mwingine wa upinzani kura. The same as Ukambani. So what are they trying to do? Wanataka kugonganisha hawa viongozi wa upinzani, ndiposa Western iseme kwamba si mtoto wetu Wetangula ma DVD wako kwa serikali, wanataka kutupea namba 2, tunataka namba 1. Kama hawapei Sifuna namba 1, heri kae. That is what they want now to create. The same as to Kisii, watasema hai, kwani hawapei Matiang'i deputy, hawapei Matiang'i cheo kikubwa, we are not going to vote. That is the narrative they want to run. Nyinyi ndio hamjui hii serikali vizuri. Tuko na viongozi wengi ambao wanataka cheo cha ugavana wa Nairobi, including Gakuya kutoka DCP and the rest. Tuko na viongozi wengi ambao wanataka women rep wa kaunti ya Nairobi, including Millicent Omanga from DCP, from opposition. Sasa kipindi ambapo Itumbi anasema kwamba Pauline Njoroge atapeperusha hiyo bendera ya kuwania women rep county ya Nairobi, wanataka Millicent Omanga, unajua Omanga yuko na ushawishi Nairobi, wanataka Millicent Omanga aone kwamba amesalitiwa na Rigathi Gachagua, eti wamekwisha amua ni Pauline Njoroge. Wanataka Millicent Omanga atoke upinzani aingie kwa serikali. The same as Gakuya. That is what now this government want. Gakuya aone kwamba amesalitiwa, aende kumpigia William Ruto kampeni. You all know Nyakera ametangaza kuwania ugavana wa kaunti ya Nairobi, lakini kulingana na propaganda ambayo inaenezwa na Itumbi, wanasema kwamba Nyakera amepewa useneta. Mbona wanafanya haya yote? They want to disunite the opposition, wakose mwelekeo. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Mimi sijadharau Kalonzo, but I'm telling you the truth. Kalonzo akipewa hiyo tiketi, wanataka kumtumia kumchongoa. Watasema, oh, wewe hujaenda barabara ya kwako. Kutoka hapo wanataka sasa western part of Kenya iweze kuhisi vibaya kwamba mtoto wao hajapewa namba moja, wakatae kupiga kura, ndiposa William Ruto apate kura. William Ruto anategemea Western sana. Unajua hata Marekani 2000 and, was it 2008, Joe Biden alikuwa mzee, but alikubali kumuunga Barack Hussein Obama mkono akakuwa rais because Obama was popular. And as we speak, Sifuna is more popular in Kenya.
Mpaka wananchi wanataka Sifuna apeperushe hiyo bendera. But serikali imegundua kwamba Sifuna anaweza akamuosha William Ruto mapema au Matiang'i anaweza akamuosha William Ruto mapema. Kwa hivyo they are running a narrative that Kalonzo should be given the ticket and Sifuna deputize Kalonzo to disunite the opposition. I don't know what is your take, but be aware of what Itumbi posts. Itumbi huwa anaendesha propaganda ya serikali. They want to disunite opposition. Wameshindwa kuelezea wananchi jinsi ambavyo serikali yao ambayo imeanguka inavyofanya kazi. Itumbi should be using his time to explain to Kenyans mambo ya Ebola, yale ambayo Wakenya wamekataa. But he is now putting his energy in opposition to divert the attention of Kenyans from Ebola. See you in the next video. May God bless you.